Usiingilie Khadija, utaika kisasi na mimi. Aki sasa kumsaidia sio kama mama yule, mama mkwe wake kamfanyia mangapi? Sitaki, abaki na maziwa yake.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Alikaa hapa mbele yako anaitwa Mama Khadija. Mama Khadija tupo naye hapa kupiga naye story hasa kuhusiana na mtoto wake. Najua wanakuwa na ugomvi sana na mtoto wake, japokuwa wanasema ng'ombe azidiwi na nunduye, yeye mtoto wake hawezi kumwacha siku zote, wapo pamoja. Mama, habari ya leo?
Salama.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Vipi kwanza, mwanao yuko wapi kwa sasa?
Mwanangu yupo. Yupo, ila mwanangu ana mambo anayafanya yananikera kiukweli.
Vipi anakuja kukusaidia mama kufanya usafi kidogo? Nakuta leo upo ndani tu unafanya usafi mwenyewe au mnafanya wote usafi?
Nafanya mwenyewe. Yaani sijui kapata danga wapi sasa hivi. Yaani anahangaika, anazunguka, ila mambo yake anayoyafanya kiukweli ananichukiza sasa hivi. Niseme tu ukweli, kanikera.
Kuna jambo gani tena lilokukera? Ili la kutokuja kukuangalia tu au kuna mambo mengine?
Si bora hata asije kuniangalia. Hata akisikia nikifa atasikia tu kwa majirani, watu watamwambia. Lakini ile jambo alilolifanya yule mama mkwe wake ana uzuri gani kwake? Hana uzuri wowote wala hampendi, ila anajipendekeza mwanangu. Tatizo ukimsema, ukimwambia hata hakuelewi. Yeye nini kwenda kumponyesha yule mama ile maziwa kumtoa?
Kaenda kumtoa, alisema yeye anamsaidia mkwewe.
Anamsaidia nini? Anamsaidia kazi gani? Yale madude yeye anajua ile nguvu anazotumia na kazitolea wapi? Kwa sababu gani? Mpaka yeye ajifanye yeye pawa mabula kumtoa yale madude, kujifanya yeye kuingilia kesi isomuhusu. Mimi kila siku naambia usiingilie mambo yasiyokuhusu. Yule mama yake Latifa ana lolote. Anaifanya yeye mlokole, mlokole gani? Mbona haya nini watu wakinini wakienda kumwangia huko hawaungui? Yaani ana udokole wowote yule mama. Ana maajabu hayo.
Unamaanisha kwamba yule mama ukienda kumwangia huungui, hupati matatizo yote?
Upati chochote, wala mtetemeko upati, wala mtikisiko upati, wala kuona bahari uoni. Yule mama ukiingia ndani kwake, yule ana ulokole wote. Yule ni mlevi tu. Yaani ndani kwake ukiingia ninavyokuambia, ana michupa ya Keivanti yule kaijaza ndani.
Mama Latifa.
Mipombe mikali yule dada anajibusti yule, mwache ile maziwa ya mkute.
Na anasema eti huyo mwanaume ambaye wanasema alitembea naye ni mtu ambaye wanasali naye, hawana mambo haya, hajatembea naye, ni kwamba anatuzuga.
Wanasali gani huko kanisani? Si ndo yani ndo muamini kwamba yule kanisani kaenda kudanga, ana maajabu yule mama. Yaani yule ni mlevi, yule ni kahaba tu, ana mambo yoyote.
Anaenda kuchukua wanaume za watu.
Sasa yeye mtu anasali naye kanisa moja, sasa kuna nini hapo? Si hata mchungaji pia atatembea naye yule.
Sina kule anaenda naimba, kumbe yeye ana mitego yake kule anatega kwamba kule soko lake, soko ni yeye tu, apate wengine kama kienda ba.
Huku soko limekufa ndo kaamua ajifanye vile labda atakuwa kondoo wa Bwana, kumbe yule sio kondoo yule.
Anaenda kuharibu ndoa za waumini.
Yule anaenda kuharibu ndoa za watu, za waumini.
Yule mama na mambo fulani hata sisi tumewahi kumshuhudia na mambo fulani, kwa sababu tembea yake ile ukiangalia tembea yake ile inaonekana anaweza kaangusha hata ndoa za waumini. Hatujawahi kujuaga, kumbe ni kweli hivi vitu vipo.
Anajitikisa. Wewe kwanza ukimwona anaenda kanisani hizo sketi za penseli. Na kile kishundu anavyojibinua, anavyojitingisha tingisha. Mimi namwangalia nasema kule kanisani hamna jambo kule. Yaani yule mchungaji sijui nani nani wote anapita nao yule. Yaani usikute hata kapita nao tayari. Sasa hivi sasa kazidiwa kakutana na mtu ambaye Konki Master, Ma France kamweza.
Sisi tulikuwa tunashangaa inawezekanaje mtu anasali injili kipale imekolea, kwa nini apigwe vile vitu vya kichawi na anasema amesingiziwa alafu vikubali, inawezekanaje?
Wewe jiulize, muumini umekolea dini, imani, mambo kama haya yatakukuta. Kipigo tu kidogo kile kitakuputa. Yule ana imani, ana imani yote. Na huyo Khadija akajifanya kamtoa. Sasa mimi namrudishia mzigo wake. Tena namtamkanya Khadija aachane na yule mama, apambane mwenyewe, asimtafutie mwanangu balaa jingine. Kwa sababu mwanangu atakapoingilia vita, likimkuta la kumkuta, atasababishia mwanangu matatizo. Sitaki.
Taki tena haya mambo ya Khadija. Kwani yeye Khadija ulivyompa zile dawa kwamba ulimwekea masharti fulani?
Sijamwekea masharti fulani. Akiweza kumsaidia mtu amsaidie, akiweza kumzuru mtu amzuru. Lakini sasa kumsaidia sio kama mama yule, mama mkwe wake kamfanyia mangapi? Mangapi alomfanyia yule dada? Mwanangu kamtesa sana. Sitaki, abaki na maziwa yake.
Ziwa ujue ilikuwa linamtesa ile, ndio maana labda Khadija aliingiwa imani, akaingiwa huruma.
Aingiwe na huruma gani mwanangu, labda anatetea ndoa ya huyo Juma, lakini hamna lolote. Asimtishe Juma, tukimtaka tu tunamuweka, asitusumbue.
Yule mama tabia zake zikoje? Kwa sababu yeye kiukweli tabia zake za kweli huwa anazificha kwenye ulokole wake, kwamba sisi kwa sisi tukiona tu juu tunajua huyu mama ni mtu wa kanisa, mtu wa kusali sana, kwa hiyo hawezi kuwa na tabia hizi. Hebu tuelezee kidogo, wewe kidogo naye mjua.
Mama Latifa yule ndiye alikuwa ni mkwe wa mwanangu. Kwa hiyo yule katika familia vile kuungana, mimi naweza nikasema namjua kiundani. Yule mama yule usimuone vile na yule mume wake. Mwanzo hapo mume wake yeye ni mshirikina.
Ndio, mume wake tunajua.
Sasa yeye mume wake awe mshirikina, yeye awe nini? Yaani yule pale anamtenga yule mume wake, kamchoka yule mume wake. Anadanga kisirisiri. Sasa soko kule limeshakufa la kudanga kutoka. Maana sasa hivi hana hata shoga yule. Ndo anaenda kutafuta mashoga kanisani ili akiingia shoga akimpenda mume wa shoga yake amchukue. Ana tabia ambazo hata ningekuhadithia hapa huwezi amini. Yaani nyumbani kwake kapangisha mpangaji. Mume wake hata hajui, lakini anatoka naye hata bafuni yule dada unakuta usiku anatoka naye. Kanishinda tabia, ana tabia ngumu yule dada.
Mama Latifa anatoka na mpangaji wake bafuni.
Ninavyokuambia mimi amenishangaza. Mwisho wa siku alikuja kufumwa na mume wake. Sema mume wake naye sijui kamlisha kitu gani. Leliba.
Anasema ni mtu wa kushinda shinda matombo huko, labda kuna vitu agundui.
Yaani yule pale kampeperusha tu mume wake asishinde shinde ili amalize mambo yake kisirisiri. Lakini ana tabia ambazo ukiambiwa uweze hata kumzania, anajivisha tu ngozi ya nini ya kondoo, lakini ndani kwake ana mwili wa chui.
Mbwa mwitu.
Mbwa mwitu yule.
Sasa kwa nini Khadija aliamua kwenda tu kukurupuka kufanya juju bila hata kushirikisha wewe mamake?
Yaani Khadija bwana, kiukweli mwanangu yule sasa hivi ananikwepa. Maana toka niingie hapa, siku ile nilionana naye akaniambia, oh, mimi naondoka sijui na nini nitarudi. Sijamuona mpaka hivi leo. Nimesikia tu maneno kwa watu. Wamekuja kuniambia tu haya maneno. Yaani mwanao ndo kumponyesha yule mambo yote. Kiukweli naomba mkanye mwanao, kwa nini aingilie mambo ya watu? Na Mafransi pia kaja kanifuata, kaniambia mwambie Khadija asiingilie haya mambo. Hayamuhusu.
Mama maziwa.
Mbona yeye alivyochukuliwa mume wake alienda kumfanyia mtu kitu gani? Kuna mtu alimuingilia? Simlimalizana wenyewe, kwani ache mimi nimalizane naye. Kwa hiyo mimi sasa nimeshikwa na hasira. Mama France akikasirika akimrudia mwanangu itakuwa balaa, itakuwa vita vingine. Kwa hiyo sitaki amwache mwanangu afanye mambo yake, mimi nitamrudishia mzigo wake, mizigo yake irudi, hatutaki.
Okay, ni sawa, hutaki mzigo wake urudi kule kule. Sawa. Mwanao anapofanya hivi labda kuna madhara yote atapata au wewe tu hujapenda?
Hamna madhara atakayopata, ila madhara ndo kama hivyo. Mama France akisema mimi jamani sitaki, usiingilie Khadija, utaika kisasi na mimi, akigeukiwa ndo hayo madhara. Lakini madhara mengine hamna.
Yeye alikuwa anatamba kwamba mimi mama mkwe wangu hawezi kufanyiwa vile, na mwambieni kabisa huyo mama Franci, mimi hapa ni balaa, mtaa wote najulikana mimi. Na kweli mnajulikana nyinyi, sio watu wa mchezo.
Ndio tunajulikana na sababu ya Mama France kufanya vile, yes ilishamtokeaga. Kwa nini aingilie? Si alikuwa anapata maumivu ya kuchukuliwa mume wake. Kwa hiyo kama kachukuliwa mume wake, mwache afanye analoliweza yeye mwenyewe. Kwa nini aingilie mapenzi ya watu? Kule ni kuingilia mapenzi ya watu. Na mkataza kila siku Khadija, usiingilie mapenzi ya watu.
Wewe ni kwamba alikuwa anaenda mama Franci kuchukua sasa umaarufu. Alikuwa anaenda kuchukua umaarufu kwamba yeye ndio kiboko yenu huku. Ndio maana labda Khadija akaona mkomeshe kidogo.
Ana ukiboko wote. Hapo Khadija tu kamtikisa tu kidogo. Anakuja, oh, asiingilie sijui nini. Hatufikii
Mama Franci hawafikiri.
hata kidogo.
Lakini kwa nini unamtetea sasa mama Franci?
Simtetei, isipokuwa namuona anatetea penzi lake na ndoa yake. Hicho tu Khadija kanikwaza hapo. Kwa nini akamtoe yule? Kwa nini yule kule asiombe msamaha, akiri kwamba mimi kweli nimetembea na mume wako, lakini naomba ufanyaje? Unisamee. Kwa nini aingilie Khadija? Mambo yale hayamuhusu hata kidogo.
Watu wanasema nyinyi mnauonea wivu sana ulokole wake, ndio maana mnatamani arudi kwenye mambo yake yale ya kizamani, awe kama nyinyi.
Yule hata mambo kama sisi hana. Ndio maana kakimbilia kule. Yule tegemezi kubwa mume wake, akipataga matatizo mume wake aende huko Morogoro Matombo kule ndo akajitibu. Lakini hana maajabu hayo.
Kwamba yule mama anapokuwa na sali nyinyi mnaumia sana, mnaona mwenzetu atakuwa mstaarabu, mwenzetu ataenda mbinguni, mnaona wivu, mnatamani na nyinyi, ndio maana mnatamani mkaongoe wote.
Ni saa saa mvua inanyesha, mwenzenu kachukua mwamvuli kajikinga. Ndio yule mama kajikinga tu na mwamvuli, yani katafuta kivuli tu. Lakini hana ulokole wa kututisha sisi wala nini. Angekuwa mlokole angembadilisha mume wake naye akamlokole na mwanae Latifa.
Angarudisha wale sasa kwenye ramani. Latifa alikuwa adui yako, ulimpotezea wapi?
Latifa mwenyewe yuko huko na mambo yake anadanga. Anadanga mambo yake basi. Lakini kuhusu mimi na Latifa mimi nishamalizana naye kabisa, sipo huko.
Huna shida naye.
Sina hata shida naye.
Okay. Hebu kidogo mpe onyo huyu mama Latifa kupenda wanaume za watu. Nafikiri yeye tayari ni shahidi sana. Mwanae mkwe wake tayari Khadija alishawahi kufanya jambo. Na yeye temu hii kaoteshwa maziwa. Japokuwa maziwa yameshatoka. Hebu mpe onyo kwanza asirudie tena.
Mimi namwambiaje? Kama mwanamke mwenzangu, kutamani kupo, ila utakapoingia katika sehemu ya watu usilete mbwembwe, kujifanya mjuaji sana, kujifanya unayajua sana. Yule mwenzio alikupo ndani, yeye kumfanya akashindana njaa, yeye ndo akalabata. Aachane na hizo habari.
Mbona wewe ulikuwa unaiba wa watu?
Naiba watu, lakini nilikuwa naleta heshima.
Kwa Latifa alileta heshima gani?
Lakini mtangazaji umeniambia tu nimwambie Mama Latifa.
Wewe mwenyewe vile vile si unakumbuka?
Nakumbuka ndio.
Au ndio kwamba wewe ulikuwa unaiba lakini umeshajipanga, umejiganga?
Mimi nilijipanga. Sasa yeye kujipanga kwenye pia hajajipanga. Aache. Akiingia sehemu alete ustaarabu.
Mwambie na Khadija naye kwamba vitu alivyorithishwa ni kwa ajili ya kazi.
Khadija anajua. Kila siku namwambia ile mambo yale ni kwa ajili yake kujikinga yeye na kuwasaidia ndugu zake, lakini sio yule mama mkwe wake. Aache kutumia nguvu kiolela olela. Zile mali bwana zinagharamiwa.
Okay, ndivyo tunavyomaliza hivi na mama yetu Mama Khadija. Kama umetembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo uwe wa kwanza kupata kila video tunayokuwekea. Asante.